Yati ala nnasu zamani, zitakuja zama kwa watu. Amekaa na maswahaba hivi anawaambia zitakuja zama kwa watu. Maana yake sio nyinyi maswahaba nakuambieni, kuna watu wanakuja huko, wanakuja himmatuhum butunuhum, umuhimu wao mkubwa itakuwa ni kula. Hilo ndo jambo kubwa kwake, na hatojali anakula halali wala haramu, hatojali. La yubalu almu'min amma jamaa, Muislamu hawezi kujali hii pesa ninaipata ni halali, muda wa kujiuliza hana. Na ukimgusia tunakwambia shehe, sio msikitini hapa shehe. Shehe ni biashara, sio msikitini. Tena kutolea jicho, shehe biashara sio msikitini hapa. Kwa watu lazima tupate hela. Shehe unadhani bila kufuata utapata nini? Lakini wewe unaiba kwenye mzani. Shehe nifanyeje? Watu wote hapa tunaiba kwenye mizani. Yaani wewe unakuwa mjinga. Watu wote wanazini na wewe unazini. Watu wote wanakunywa pombe na wewe unakunywa pombe. Watu wote hawasali na wewe hausali. Jinga wewe. Ujinga wa aina hiyo lazima ukupeleke motoni. Huwezi kupita. Huwezi kupita. Lazima utazame nafsi yako inatanguliza nini. Ni kweli tunataka kula kabisa, hatuwezi ishi bila kula, lakini lengo letu sisi la maisha sio kula. Hatuwezi kuishi bila kula, lakini hatukuumbwa kwa ajili ya kula. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Ni bora unywe fundu la maji ulale, lakini hakuna anayesema huyu mimi na yeye Allah tuhukumie. Bora uwe hivyo. Tasema zitakuja zama Muislamu hatojali anachokusanya. Hichi unachokusanya kwenye njia haramu unakwenda nacho kaburini, hakikuachi. Dhulma unakwenda nayo. Kama unavyokwenda na mazuri ndivyo utakavyokwenda na dhulma. Washarafuhum mataahum. Kitu cha pili Mtume akasema, na hao watu wanaokuja heshima yao itakuwa ni kile mtu alichomiliki. Wallahi, maneno ya sawa sawa, maneno ya sawa sawa. Kama huna maisha mazuri yanayoheshimika, wewe huna thamani mbele ya Waislamu wenzako, huna thamani. Lazima una gari, ndio. Lazima una nyumba nzuri, ndio. Mke mzuri, ndio. Shamba zuri, ndio. Sasa bwana fulani huyo. Sio dini, sio dini, uwe na maisha mazuri. Watu wa zama hizo wataheshimiana kutokana na vile wanavyomiliki. Sikiliza mwisho wa hadithi hii. Kisha akasema wadinuhum dananirahum wa dirhamahum, na dini yao watu wa zama hizo wanazokuja itakuwa ni pesa. Yani kunako pesa usimwambie habari ya dini, yani nataka pesa. Mwambie shekhe, mbona unachukua riba ndugu yangu? Shekhe, tutaishije? Tutaishije bila riba shekhe? Maisha yako wapi? Sawa, haina shida. Shekhe, mbona nasikia hili jambo umesema ni uongo? Shekhe, biashara bila kusema uongo utapata nini? Ndio maisha yetu hayo shekhe. Shekhe, unashangaa wewe hujui. Kweli najua, lakini unadhani hili pato unalokusanya kwenye njia ya haramu mbele ya Allah, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Sawa, utakusanya, alafu baada ya kukusanya, Uislamu haukatai kutafuta dunia, lakini Uislamu umeweka mipaka. Tafuta dunia katika njia ambayo Allah anakuridhia. Nafsi itazame imekusanya nini kwa ajili ya kesho. Hakuna atakayekusanya kwa niaba yako, na usijifanye huna akili uelewi, unaelewa, na siri yako inajua unafanya nini, inajua. Lakini endelea, endelea, utakuja kuona Allah atafanya nini.